Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokuwa ndiani Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokuwa majumbani Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wasiokuwa na uwezo wa matibabu Mwenyezi Mungu awape uwezo wa kujitibu. Na wenye uwezo wa kujitibu Mwenyezi Mungu awafikie kupata tiba. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wasiokuwa na wana Mwenyezi Mungu awape wana wa kheri. Wenye wana Mwenyezi Mungu atusilihishie wana wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wafungue salama salimini. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wenye kutoa darasa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata. Amin, amin, amin. Leo ilikuwa mzungumzaji si mimi, kuwa kuna mgeni tumeagana atakuja, lakini kwa bahati hakutokea na sikujua sababu gani hakutokea. Bila shaka amepata udhuru. Na leo nimepanga masala yawe kama ya yana, ila nina haya maelezo nataka nieleze kutaka kuonesha kwamba saa ingine wewe waweza kukataza jambo, lakini ikawa kumbe ulosababisha tatizo ni wewe na wewe huielewi. Tuangalie, nataka munisikilize kwa makini. Hii ni niqash, mdahalo au majadiliano au debate baina ya msichana na mvulana. Kisha kila mmoja apime ni nani msababishi wa kosa. Na tuko wengi twafanya namna hini, kisha ukawa wewe pengine wewe umwambia mwendani wako yote wewe, kumbe asili nani? Ni wewe. Barobaro alimuona msichana barabarani amevaa atakavyo yeye, sio itakavyo sharia. Wajua hakuna, sijawahi kusikia kuwa mtu amevaa, mwanamke amevaa itakavyo sharia akavundiwa heshima kwa kuwa hakuvaa kisawasawa. Henda mtu akawa amevaa kisharia akavundiwa heshima kwa kuwa watu hawapendi watu wafuate sharia. Si tumeona sisi klipu watu wamejistiri, wale wenye chuki wakaenda wakawashika, wakawakokota, wakawavuta, wakataka kuwavua nguo. Si kwa yule amefanya jambo la kukosea jamii, kwamba huyu ameona chuki, kwa nini huyu ajistiri? Huyu barobaro alimuona msichana amevaa sivyo sivyo, ziguo zimembanabana, baadhi ya mafatini yako wazi, yani baadhi ya sehemu za ule mwanamke ziko wazi.
Akamwambia, akamsifu kama namna wanavyosifu wanaume au vijana. Anapopita mwanamke ukasikia ngalia ngoma, ngalia kadhaa, ngalia kadhaa, wakasifu kile walichokiona. Yule msichana akamzungukia yule mvulana akamwambia, sikiliza, I'm free, mimi kuvaa nitakavyo, usiniingilie. Sikia jawabu, mimi nina uhuru wa kuvaa nitakavyo, huna yani authority, huna ruhusa ya kuniingilia katika mavazi yangu. Na ule kijana akamwambia, na mimi I am free kusema nitakalo, huwezi na wewe kuniingilia kuniambia usiseme nitakalo. Kama wewe una uhuru wa kuvaa utakavyo, na mimi nina uhuru wa kusema. Yule msichana akamwambia, itatubidi twende kwenye sharia, kwenye serikali, kuwekwe kanuni ya kukataza vijana kuwaingilia wanawake katika uhuru wao. Yule kijana akamwambia, na sisi tutakwenda, ikiwa nyinyi mtakwenda muitake serikali iwaruhusu muvae mutakavyo, na sisi tutakwenda kwa serikali hiyo hiyo tuambie, jamanini, tafadhalini katazeni wanawake kuvaa nguo za kushawishi vijana. Sasa serikali itunge lipi muhimu baina haya, kwamba nyinyi serikali mkiwaruhusu wanawake wavae watakavyo, kubalini muwe mmewaruhusu vijana waseme watakavyo, au mkiwa mutakataza kwamba haifai mtu kumwambia mwanamke neno lolote, hakumuingilia mwanamke katika mavazi yake, na katazeni kwamba mwanamke naye asisababishe vijana kutoka kwenye mipaka. Ule msichana akamwambia, kama we hutaki kuniona funga mato, si una mato we? Yani kunitazama we, sio ya haya yote mpaka kunambia hayo maneno, ni kwamba mato yako umeyafanya nini? Umeyafungua. Funga mato. Na yule barabara akamwambia, na wewe kama hutaki kuyasikia yasemayo, funga mashikio. Takuwa ngoma draw. Sio hata kama sikuone, mimi siwezi kufunga mato, lakini wewe hutaki kuyasikia haya yangu, funga. Mimi siko kwamba huyu asemao ni sawa wala huyu asemao ni sawa. Mimi niko wewe uhukumu kosa aloli asili aloli create lile kosa ni nani katika hawa wawili? Yule msichana akamwambia, bwana sikiliza, wajua wewe hao maneno yako yaniudhi sana, wewe waniudhi kwa hayo maneno yako. Ule mvulana akamwambia, na wewe wajua waniudhi sana kwa hayo mavazi yako. Kiwa mimi hukuudhi kwa maneno yangu, na wewe waniudhi kwa mavazi yako. Yule msichana akaona sasa, ngoja piga ua, lakini ujue wewe Mwenyezi Mungu amewaamrisha nyinyi mufunge mato. Kamwambia ni kweli, lakini na nyinyi Mwenyezi Mungu amewaambia wala yubdina zinatahunna, na nyinyi Mwenyezi Mungu amewakataza msidhihirishe pambo lenu. Mungu alituambia sisi fungeni mato, hakutuambia fungeni mato kwamba wao tumewaruhusu watoke uchi uchi, watoke tupu tupu, wavae sivyo sivyo. Kama sisi tumeambiwa fungeni mato, na nyinyi mmeambiwa jistirini. Sasa usinionee mimi. Sasa angalia, hii ni nikash, hii debate, ni nani aloasili kosa? Lao huyu mwanamke hakuvaa namna hini, huyu kijana angetaaradhi kumwambia, ingawa hatumwambii kijana wewe ukiona tazama. Si tutamwambia ukiona funga, Lakini tutakwambia na wewe usifanye watu wakakutazama. Na wewe mwanamke usiwe ni sababu ya kuwafanya wanaume wakutazame. Na leo ndio wadhi ulioko, kila mwanamke apenda ajulikane. Yani wanawake wengi haswa wapendao kwenda kutoka toka, hupenda atoke aonekane, uvae shuga namna gani, uvae hijabu namna gani, limemwambata kiasi gani, miguu yake ive nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna, hata wakitembea wasigonge miguu. Leo kuna viatu vaitwa high heels, sikia kodong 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 kodong, akitokea huko utasikia kodong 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 kodong. Wewe utakiwi ukitembea ujulikane. Wewe utakiwi ukitembea watu wakuhisi. Sisi kweli tumeambiwa tufunge mato, lakini na wewe usisababishe watu badala ya kodimu wayafanye full. Siku moja kulikuwa na baba. Huyu baba kila akimwambia mwanawe ajistiri, ule mwanawe amwambia baba, yamepitiwa na wakati mambo haya, mambo kulazimishana kuvaa ninja, kuvaa sijui majilbabu, kuvaa mabuibui mapana mapana. Sasa baba, watu hui shepu nilopewa mimi nani ataiona? Subhanallah, kuna na moto. Manake ule mmoja alimuuliza babake, baba, mimi nimebalighi, niambie wataka nijistiri kiasi gani? Akamwambia jistiri kwa kiasi ambao kwamba utaweza kustahamili moto. Ile sehemu ambayo kwamba utaweza kuistahimilia moto iate wazi. Angalia wewe mwenyewe saizi gani utaiweza kuistahimilia moto hata wazi. Akamwambia sitaki hata hii ndewe idare moto, basi ifinike. Maadamu hutaki saizi hata ya ndewe idare moto, hakikisha umeifanya nini? Umeifinika. Hiyo utakuta wanawake wave mapuli ndiani makubwa. Zamani ilikuambiwa ni Wamasai kuvaa mapuli makubwa. Yo sisi wenyewe afadhali yale ya Masai ni rahisi, haya yetu ni ghali. Sasa ule baba kila ndia anaotumia kumfanya mwanawe ajistiri, mwana hataki. Yule kijana siku hiyo, yule binti akamwambia baba, baba, natamani na mimi uninunulie smartphone. Taka smartphone? Simu gani? Kadhaa, simu ya ghali. Ule baba akamnunulia. Alipomnunulia ule baba, ule kijana akamwambia, ba, umeniletea simu tu, haina screen protector, haina cover. Akamwambia, kwani lazima cover na screen protector? Akamwambia, baba, hii simu ikianguka bila hili cover itafanya nini? Itavundika. Hii simu ikianguka bila screen protector itavundika kioo, lakini ukiitia screen protector ile screen huprotect kioo. Oh, yani ile screen, ile protector imewekwa kazi yake ni kuprotect kile kioo tu kisivundike. Akamwambia kisipate scratch, yani kisipate kitu chochote. Cover bei gani? Kamwambia cover utapata kwa 400, 500, 800. Le zuri utapata kwa 1000. Usiniambie kuna makava ya 10,000, amekwambia zama hizo alikuwa ni 1000. Simu amenunua bei gani? 50,000. Ule baba akaenda akanunua cover akamwetea, ikiveshwa ile simu imebadilika, sio tena. Wewe simu ikiwa ndani, ikiwa nde ya cover utaiona tofauti, na ikiwa ndani ya cover utaiona tofauti, manake huioni tena simu, huona nini? Basi ule baba akamvesha ile cover na protector akampa. Angalia. Ule kijana baada ya kuivesha akamwambia baba, angalia sasa, ona sasa hii iko safe, Akamwambia, mwanangu, nani ataweza kuamini kwamba hii simu yako ni 50,000? Manake huonekana cover la 800, haionekani tena ile simu ya 50,000. Imekuwa thamani ya simu yote imefanya nini? Akamwambia, baba, si muhimu. Muhimu simu yangu isipate scratch. Ni muhimu simu yangu iwe kosefu ikianguka. Akaambia, mwanangu, ndio shuga. Lile shuga limewekwa muhimu wewe usipate scratch. Wewe ukianguka usivundike. Wewe ukitembea ndiani usitambulikane na wanaume. Wewe ukitembea mtu asikutambue, asije akakukosea heshima. Na hiyo protector ndio hiyo ninja uliowekewa. Maana mwanamke akivaa ninja, sijasema lazima tuvae ninja, lakini nasema faida ya kuvaa ninja. Mwanamke ana ninja kwa maana ninja, maanake kuna ninja nyingine ni afadhali aivue namna itoavyo yale mato. Kuna ninja nyingine hutengezwa haswa ili mwanamke apate ulione lile ito ai shape yake lile lilivyokaa, ito kama la paa. Sasa huyu meisitiri, huyu meikashifu. Wajua baadhi ya maukti zetu, mabinti zetu, mamama zetu hawayafahamu lengo la kuwekwa shuga na ninja. Lengo lake ni moja tu, ni asijulikane ili asiudhiwe. Mwanamke yoyote ikiwa atavaa shuga ajulikane huyu mfulani, limekuwa bado haliyawa shuga. Asili ya lile shuga ni kwamba wewe ukipishana naye, ukifika nyumbani akwambia mume wangu, mmekutolea ito hata hukunitambua. Sasa hata kutambua yeye junjuni wewe. Mwajua junjuni? Junjuni ni yani sisi tulikisawirishiwa zamani ni kitu huifinika finika yao mpaka kawa hakitambulikani, ndio huitwa junjuni. Yani imeifinika mpaka hata we ni mke wako pia humuelewi kama huyu ndiye alikuwa mke wako. Saa nyingine aweza akakusimamisha bwana akheri, wewe ukaona umepata zare, kumbe ni mkeo. Ile ndiyo lengo. Sasa ikiwa wewe watu wote uvaa shuga leusi, wewe ukazua lako lekundu, umejulikana kujulikana leo kina fulani. Lengo usijulikane, na faida ya kujulikana, dhalika adna an yurafna fala yudhaina, asojulikana haudhiwi, kwa sababu we huyuyu yule mwanamke ukimwona humuisi mwanamke gani, sema sikuwa mamake fulani, sikuwa ni mke wake fulani, au sio? Lakini ukimsha kumuona umemuyua huyu hana mume, basi huranga kweli. Kisha wewe utanena wanaume wa siku hizi hawana heshima. Alowafanya wasiwe na heshima nani? Ulianda wewe kukosa heshima, na wao wakakutilia saini kwamba wewe huna heshima, na asokuwa na heshima natija yake nkuvundiwa heshima. Hatuneni huyu mwanamume alomkosea heshima ni sawa, lakini twanena alosababisha ni nani? Tuwaulize mama zetu walivyokuwa wakiisitiri, kuisitiri sitiri, manake na mama zetu wengine nao walikuwa na sarakasi moya. Tavaa shuga la Kiswahili ndiani ataiyatawazi, kukitokea Mswahili taifinika, kukitokea ambaye si Mswahili huiata tu kwambia hawa kina fulani kina alhumhum hawa. Kama wale hufaa kuona, na hawajui kwamba wale ndo mate huwavuya zaidi, kwa sababu wao zakula zao zingine hizi hawayai kuzionda. Weangalia sisi huku pitisha mahamri hapa, mtu aweza kuangalia tu, lakini hala pitisha tende zile mbiti zile rutab zile, kila mmoja tena uwe nayo kama mbili tatu tu, kila mmoja ande kwa huku ande kwa huku, manake ni kitu ambacho hatukipati. Kile kitu kipia huwa kwako kina nini? Tabia ya utamu na kuwa na hamu nacho. Hili ni jambo nalo pia makosa. Mwanamume haangaliwi atoka sehemu gani, wala mwanamume haangaliwi ni aina gani, maadamu ni mwanamume lazima. Maana kuna wanawake Wakipambana na wanaume ambao wanaume wayo wayo, wale wanaume ambao hawamo hawawasitiri, nena hawa kama sisi hatuvundia taudhu. He? La haula wala quwata illa billah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja ameingia nyumbani kwake akakuta mmoja kama hawa mukhannith, aitwa mukhannith. Mukhannith si khanithi Kiswahili. Khanithi Kiswahili ni mwanamume anayefanya kitendo cha kaumu Luti. Mukhannith ni mwanamume lakini amezaliwa ana hormone za kike, lapenda mambo ya kike, penda kutanatana watu nye, penda kupakapaka watu makeup, mambo ile yake Mungu amemwajalia, likiinukia limeinukia borohoa borohoa yao. Sasa huyu Mtume siku moja sallallahu alaihi wa sallam aliingia nyumbani kwake akamkuta, huyu nyumbani kwangu. Jamanini, tufahamu ni vizuri, mukhannith si khanithi. Mukhannith katika lugha ya Kiarabu si khanithi. Khanithi huyu wetu wa Kiswahili, Kiarabu huitwa nani? Luti. Huyu ambaye sisi humuita homosexual, si ndio? Yule mwanamume mwenye kufanya au mwenye kufanywa huitwa homosexual, si ndio? Wote wawili huitwa yao ha? Gay. Haya, gay na guy. Sasa ile guy mwanamume ile upako ilegeze gay na kweli gay la haula sio kamuita mtu tu. Sasa kuna na huyu mukhannith. Kwa hiyo kuna wanaume, Mwenyezi Mungu ni mkubwa wa kuumba. Kuna wanawake wana hormones za kiume kiume, utaona ndio wale humeamea ndevu mbili mbili tatu yao kama jogoo, umefahamu? Mikiona mishipa mishipa yao, hata bodi lao, hata mwanamke akitembea utafikiri boxer, mtu wa boxing ule, yani kakawana kakawana, huwa hormones za kiume ni nyingi kwake. Si hana ala ya kiume, ni mwanamke kamili, lakini ana hormone. Lao akikuandika mkono huyo baba akakupa siku moja ngumi, utaisikia vizuri, manake hana lile kofi la kike, anakusukuma mkono wa kisawasawa. Sasa kuna na mukhannith, kuna na wanaume wana hormone za kike, hupenda kutangamana tangamana na wanawake, penda stori za kike, penda na cha ajabu kwamba na wanawake wawapenda sana. Mwanamke akimpata huyu hashibi naye, utayari alale hoko. Naweza akakwambia mume wangu si umwate huyu akae ngahu nipumbaza. Ha? Wewe nkwate mwanamume akupumbaze? Na munu hana hadha na neno uka. He. Mtume swalla sallam akamwambia la yadkhulu alaykunna, simuone tena huyu. Na alimkuta ana ila kubwa. Ni ila gani? Akisifu wanawake wengine kwa kule nyumbani kwa Mtume swalla sallam. Mke wake fulani hana figa. Ona sasa tabia hiyo. Sasa yeye atatoka huko aite habari huku, akitoka na huku atapeleka, kwa sababu kuna kaida hawa wenye kuleta. Ukimwona mtu amekuletea habari, yule na yeye ataka kwako umdarishie. Nipe wewe, huna mpya. Usipompa siku ya pili ukimuuliza boss kuna ipi? Utapata ipi? Wewe hutoi chochote. Shati tukazinunue na sisi huko. Hununuliwa kwa nini? Umpe na wewe. Waarabu kwambiaje? Man namma laka namma alaika, akueteao za watu na zako uzipeleka. Hii tukue kaida. Sifurahi kwambia ule bwana mashallah akipata habari huniletea, yuana zako pia huenda huko. Yuana zako pia usipeleka. Wewe ona kwamba he, wao huniuliza tena, yeye wakwambia hivi, wao tena huniuliza bwana, ehe, tupe na zake. Mwambia mimi sina habari zake, sijui kama mimi hata sina nini naye yule. Yeye kwako kwambia namna hiyo, lakini akirudi kule kwambia hata yeye nyumo na vile shekhe mno, yeye pia mwanachama ule. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Hatari hawa watu waku. Sasa Mtume swalla sallam akamwambia asiingie hapa. Sasa kuna wanawake utaona uketi nao hawa watu, Wakawatukua sengine ndio ukasikia mtu pengine amekwenda kupambwa na mtu namna hiyo. Na huwa na wana na uhodari hushinda wanawake, wakichora hii na uchora hii na uzuri zaidi kushinda wanawake, wakipamba hupamba zaidi kushinda wanawake, hata wakitia story hutia story zaidi kushinda wanawake. Manake ule kwanza na ibilisi kwa yu humwengezea shehena, humtilia kalafati, basi kila jambo alifanyalo hulipamba zaidi, kwa sababu kwanza anacho kishipa cha kiume. Wajua mwanamke ha create kitu. Vitu vyote anaozumbua ni mwanamume. Mwanamke kazi yake ni kukipamba tu zaidi. Huko kila kitu, yani vitu vingi wanaovumbua ni wanaume. Hata haya mahamri, chapati, alovumbua nani? Mwanamume. Mwanamke tu ameiwa kuipamba, kaifanya ile chapati. Sasa ukaiona chapati ukishika huatana hatana. Maana kuna chapati nyingine weshika huku weshika huku, bado mpaka uzengee na kisu wakati utasikia hii chapati kama zilopikwa na wanaume, maana yake zimepindana. Sasa mwanamume yeye kazi yake ni kuvumbua. Mungu amempa uweza huo wa kuvumbua vumbua. Hata hizi nguo za kike hizi wanaozizumbua ni nani? Wanawake. Henda wakazipamba sasa, wakaziongezea huku kaongezwa tena huku kukaongezwa yao huku kukatiwa tena kitambara kingine, lakini wanaovumbua ni wanawake. Sasa hili fahali hili ambalo kwamba borohoa borohoa lina ume lina na uke. Sasa kwamba yeye hodari kuvumbua na ana tabia kike kike, hodari kufanya nini? Kupamba. Ndio sikia, ungempata fulani angetutolea ushauri zuri, hana shauri lolote zuri, usimpate. Sasa wanawake wapenda. Kwa hiyo haifai, haifai watu kama hawa, haifai kuwatukulia ni watu very simple. Huyu ni mwanamume kama mwanamume, hata kama yeye hatamani. Uliweza kuingia akamwogesha mwanamke hata simtamani, lakini haifai, ni sharia, lazima umsite, lazima umsite. Kwa hiyo ni muhimu wanawake waelewe ni nini lengo la kuwekwa hijab. Lengo kubwa, madhumuni makubwa ni mwanamke aheshimike kwa kujiheshimu yeye, kwa kuvaa ile hijabu itakiwao. Buibui liwe pana, lisiwe tight, buibui liwe kitambara kizito, lisiwe transparent shafaf la kuonesha. Buibui lisiwe ni aina ya kipekee pekee. Mtu wote siku hizi hakuna tena mabuibui, ni hizi hizi kando. Maana utaona rangi ya chocolate, rangi ya rangi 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 rangi, subhanallah. Hakuna rangi inayomfaa mwanamke kama nyeusi. Usisikie rangi nyeusi peke yake. Tena siku hizi wanawake hata akivaa buibui leusi, tavaa buibui lina harmaria, sijui lina hamira, sijui lina maua maua huku. Mimi nimenena kitu kimoja na nakirudia na kumalizia. Buibui 20,000 si yako? Yako hakuna. Buibui 20,000 ukilivaa ni madhambi. Buibui 3,000 yako hakuna? Hasan yako 3,000. Haya, buibui 3,000 halina pambo yoyote, kitambara kigumu, ukilivaa huna madhambi. Upi mwenye akili hapa katika hawa wawili atakaye kwenda kuvaa lipi? Hakuna gharama plus thawabu. Ukivaa la 20,000 gharama plus madhambi. Kisha uonekana wale ule mabuibui yake bana ni yale 20,000 20, mwambie na plus dhambi dhambi. Sasa siku moja kuna mmoja ameniuliza akaniambia, ustadh, hufaa kuyauza mabuibui kama yale? Ikiwa haifai kuvaa, itafaia kuuza? Tauzia wasoko wa Waislamu. Wasoko wa Waislamu hawavai mabuibui, akuvalia nini buibui? Kuhadaana tu. Buibui waliwa hili ni haramu kulivaa.
Kwa sababu haifai kudhihirisha zina. Mwanamke ameambiwa wala yubdina, usiniambie rawahu nani, rawahu mwenyewe Mungu. Maana yake ni aya hii ya Qur'ani. Wala yubdina zinatahunna, wasidhihirishe pambo lao, illa ukitaka kujipamba uonekane, libuulatihinna, mumeo tu. Na masikitiko, kuna wanaume hulalamika watamani wake zao, mke wake akiipamba ni kwamba endao mahala. Hayajaliwa ule mwanamke kuipamba kwa ajili ya kuketi nyumbani, na hata akiipamba nyumbani ni tofauti na kuipamba kwenda harusini. Sasa harusi ni muhimu, yani suala ni hili, we mwanamke kuonekana na mumeo ni muhimu au kuonekana na wanawake ndani wako muhimu? Wanawake ndani wao na wanene muhimu kuonekana na wanawake ndani wao? Angalia uslubi wa Qur'ani, wala yubdina zinatahunna. Mwanamke hukatazwa kupamba, lakini umeambia ukiipamba isionekane lile pambo lako, illa libuulatihinna, mwanzo aone nani? Mume, au abaihinna, au abai buulatihinna, au abnaihinna, au abnai buulatihinna, yani wale maharimu tu wafaa kukuona, lakini mwanzo akuone nani? Na hata baadhi ya wanazuoni akasema ikiwa mume hako siipambe. Sasa umpambia nani? Ah, ifurahisha roho yangu tu. Hakuna kuifurahisha. Kwa hiyo kuna tofauti ya kujiweka smart na kujipamba. Hata sisi kuna tofauti ya kujiweka smart na kujivalia, au sio? Kweli si kweli? Kuna mtu apenda kuwa smart, lakini yeo endao mahala tatokea vingine sivyo vile atokeavyo kawaida. Kofia itakuwa sio ile, kando atatafuta kando ya kufanana na kofia namna hiyo, aweke kwa namna yake anaoweka, akunde kwa namna yake anaokunda. Sasa wewe mwanamke kujiweka smart sawa, lakini kujipamba, mpambie mumeo. Wale wanawake ambao hawapambii waume zao, subhanallah, na wakawa hupamba kwa ajili ya harusi, sijui watakwenda kuwaambia nini Mola wao. Makosa ni makosa. Lazima wanawake wafundwe, wafundishwe. Haki ya kupambiwa ni mume. First, mume ndio apambiwe. Ukimpambia mume una thawabu, usipompambia mume wapata madhambi. Na we mume usiize basi. Kuna wanawake, kuna waume wengine nao mabakhili, mkeo akikwambia mtaka kununua dawa za nyee, sasa utapambiwa. Waswahili kwambia matezo matozo, shati utozwe gharama, ugharamike. Toa senti za saluni, akutengezee, mwambie mke wangu, haya kesho Jumamosi hizi kabisa, nenda mapema kairoweke huko, ukirudi umerudi chocolate hapo. Lakini wewe watamani uzuri na chajinja kendi ntebe, yani wewe unataka upambiwe kwa shilingi 50 utapakiwa mashizi. Toa senti upakiwe lipstick za kisawasawa. Wanaume wengine pia na wao hawataki kugharamika. Mwambie mpe senti za hina, lakini hakikisha akijipaka hina asitoke tena kawa hina si ya mume tena, yaonekana na kila mmoja. Haifai. Haifai jamanini, hina haipakwi ila kwa ajili ya nini? Pambo. Hina haifai. Hina ni pambo, wanda ni pambo. Wanaume wengine husikitisha. Mwanamke apenda kujistiri, apenda kuvaa ninja, amwambie ukiandamana na mimi usivae. Hey, shukuru. Hela wewe faida watu kujua mke wako ni fulani. Hebu ni mimi nitaka mmoja tu anipe faida. Ananiambia hatotongozwa. Mwanamke kutongozwa nkutaka yeye. Mwanamke kutongozwa nkutaka yeye. Kama hataki amtongoza simtie shughuli. Kwani huku kwetu alhamdulillah hakuna. Siasikia mimi ati mwanamke mpita mahala jamaa amemshika kinguvu. Mshasikia hiyo? Kama iko labda sehemu huko Lakini hii mitaa yetu huku alhamdulillah, ni mtu atapigwa mistari, apigwe mabuku, apigwe kalamu mpaka aridhike mwenyewe. Lakini ikiwa hataki, salamu alaikum nana kinya ndao tu miunena na wewe kinya, umekuwa duko kinya, kwa nini itakuwa nini? Wajua uduko ni kutaka tu kuitia, kila mmoja aweza, lakini saa nyingine sisi hushiriki, ndio ikawa matatizo. Kwa hiyo jamanini, lazima tusimame wima, na katika tatizo tulonalo kubwa la wanawake ni mabinti zetu na maskuli. Wallahi jamanini, wallahi alazim, kuna wanaume khamsa salawati, kuna wanaume husoma Qur'ani kwa siku mswahafu mzima, kuna wanaume humswalia Mtume mara 1000, kuna wanaume hutoa sadaka, lakini watakwenda kuingia motoni kwa kuhimili mabinti zao. Na binti zao henda skuli sampuli sampuli, mabinti zao wakenda madukani, talegeza mato, talegeza sauti mpaka apunguziwe bei. Hatari wewe usione mke wangu mimi nilikwenda nikauliza 300, wewe mkufanyia 200. Usifurahi ukanena mke wangu wewe hodari kupunguziwa. Huyu amefanya nini? Na wanaume wengine mahafifu. Mwisho wa mwezi angalia meza nne, hakuna senti. Ni kule kulainishiwa mato ndo zimeingia kwenye kasha, hakuna chochote. Maana kuna wanawake hawamchi Mungu. Kia atakupandisha mato huku, akupelekee huku, akupelekee mashariki, akupelekee magharibi. Mwisho atapunguza. Wewe ukaona ukimtuma mke wangu kumbe upata bei rahisi. Hey, huzanya na zingine huyo, huzanya na heshima, huzanya na haya yake pia kule dukani. Ndo akapunguziwa. Hutoa pesa na plus nne. Haya, ukosefu wa adabu. Wataingia motoni kwa kutowadhibiti familia yao. Wakitoka hutoka sampuli sampuli. Leo mabinti zetu maskulini, hili ndo hunisikitisha sana. Huvalishwa nguo sampuli sampuli, nguo zimewabana, nguo fupi, skati iko chini ya magoti, kuanzia goti mpaka kwenye soksi, muundi huonekana weupe. Haifai, haifai. Masulia yetu. Wewe muhimu ataka kijana chako tu asome. Kunana kwa Mungu jamanini. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Neema kubwa ni ya vijana. Tutaulizwa na neema hii tumesimamia sawa sawa? Tumewaangalia sawa sawa? Mwingine uifakhiri na mimi alhamdulillah wangu wa kiume tu soma na wanawake. Kwani ikiwa wako wa kiume ndio ufaa kwenda kutangamana na wanawake deski moja? Lazima tuwe na murua, lazima tuwe na razana, kujizuilia. Tusiangalie atakosa nini duniani, tuangalie atakosa nini akhera. Tutakwenda kuulizwa kesho siku ya Kiyama wallahi. Mwenyezi Mungu atustiri kwa stara yake. Naam.